Tofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Internet yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kwa kuwa vijana wengi na wanawake hapa nchini wameshindwa kufanya biashara zao kwa tija kutokana na ukosefu wa ujuzi na maarifa wa kufanya biashara hizo. Je, serikali iko tayari kuiwezesha kutoa mafunzo makundi haya ya ufugaji wa samaki ya uhakika na kwa idadi kubwa? Swali la pili, kwa kuwa sekta ya uvuvi imeonyesha kuwa na fursa kubwa ya kukuza ajira, kukuza kipato, kuboresha lishe na hata kukiingizia serikali fedha za kigeni. Je, serikali iko tayari kuanzisha mpango wa kujenga vizimba pembezoni mwa maziwa na mabwawa na hata kando kando ya mwambao wa bahari?
Tumeshatoa maelekezo, kila halmashauri ina maelekezo, na pale kuna kwamba kunaweza kuwa pia na mafunzo lakini pia kuonyesha mtaji. Ndio maana Bunge letu tukufu, Mheshimiwa Spika, likapitisha sheria kwamba kila halmashauri itatenga mapato yake ya ndani 4% kwa akina mama, 4% kwa vijana na 2% kwa watu wenye mahitaji maalum au wenye ulemavu. Kwa hiyo pia ni sehemu ya mtaji. Kila pili, kila halmashauri ina maafisa ustawi wa jamii na kuna maafisa wa vijana katika halmashauri zote nchini. Naomba nitumie nafasi kuelekeza washirikiane na maafisa wa ugani kwenye Wizara ya Kilimo waende wakatoe mafunzo kwa vijana hawa. Na kimsingi hata ziara ambazo Mheshimiwa Waziri anafanya, manaibu, makatibu wakuu na wakurugenzi, leo tunaangalia miradi ambayo imeanzishwa na halmashauri na ukagua, ikiwa ni pamoja na ufugaji wa samaki katika maeneo yetu. Swali la pili, naomba tupokee ushauri wake, tuwasiliane na viongozi wenzetu wa Wizara ya Uvuvi, tutalifanyia kazi Mheshimiwa Spika. Asante.
Subscribe MCL Digital.